Naitwa Joshua Sai, mwenyekiti wa mgodi wa Chapakazi Gold Mine. Eneo hili la Nyandolwa, mkoa wa Shinyanga, wilaya hii ya Shinyanga vijijini. Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu tumepata rais ambaye ana mtizamo wa pekee sana. Tangu tulipoanza hapa 2021 mpaka sasa hivi ni kama miaka miwili ambayo tuko hapa, japokuwa inaelekea kuwa miaka mitatu. Tunashukuru sana uwepo wa rais kutujali sisi, inaonyesha kwamba serikali inachukua mabadiliko makubwa ambayo wananchi wake inawajali na wao wanajipatia kipato, tofauti na siku zingine zote ambazo wananchi wanapojaribu kugundua kuna dhahabu wanafukuzwa. Kwa hiyo tumsifu Dr. Rais Samia kwa sababu ametuwezesha kwa namna ya pekee sana. Natoa wito kupitia sisi, kwa vile tumeona serikali inavyojali na sisi imetujali, tumegundua kuwa serikali iko pamoja na sisi. Tunatoa wito kwa wale wanaofanya kazi kinyamera, wanaovunja utaratibu wa serikali, wafuate utaratibu, kwa sababu serikali yetu inatujali. Wazingatie sheria, wakate leseni kwa mujibu wa sheria ambayo iko sasa hivi, ambayo imeboreshwa na rais wetu Dr. Samia, iko vizuri. Hakuna sababu yoyote ile ya kuchenga chenga kufanya kazi ambazo ni za kihuni. Sasa hivi tuko huru na tunafanya kazi zetu kwa uhuru zaidi. Yaani akipatikana mtu wa namna hii, tutamfundisha, tutampa maelekezo kwamba hii moja ilishapitwa na wakati. Sasa hivi tuko awamu ya sita. Awamu ya sita iko vizuri tofauti na vinginevyo. Kwa hiyo tutamshauri, na kama tutamshauri atashindwa kuelewa, zipo wizara husika, madini wapo, tunazungumza nao kuhusu habari hii kwamba huyu anafanya jambo gani hili. Wakati mwingine tutaliomba hilo eneo sisi, kwa sababu kwanza sisi tumeaminika, serikali imetuona sisi tunafanya mambo makubwa. Ukiangalia pato letu hata serikali kule utaliona kwamba sisi hatukwepi kodi, tunafanya kazi vizuri. Ndani ya miaka miwili hii tumechangia zaidi ya bilioni 4. Kwa hiyo tumeingiza serikali kuu. Ni kitendo ambacho tulichukua nafasi ya 3 kitaifa na tulichukua nafasi ya kwanza kimkoa. Wachapakazi tulichukua nafasi hizo nzuri na walituletea takwimu wakatusifu. Lakini pamoja na hayo, sisi tuko tayari kuwafundisha wengine wajue kinachowezekana kufanyika, kwa sababu tuko vizuri na rais wetu yuko vizuri. Yaani tunaiomba serikali, kwa sababu hata wao walishaona kwamba wachimbaji wadogo wadogo wanaongeza pato serikalini. Kwa vile walishaona, na sisi tunaomba kwamba wajaribu kutuboreshea zaidi, kwamba kuna wakati mwingine serikali inajua sehemu yoyote ile ambayo kuna madini, kwa sababu kuna wataalamu ambao wako ofisini wanajua kuna sehemu gani ambazo wataalamu walishagundua kuna dhahabu, na sisi watuwezeshe kuliko kukaa tunagundua gundua na tunaukosea mwamba. Majiolojisti wapo ambao ni wa serikali, watusaidia kuichunguza miamba ili kwamba tuweze kuzalisha, kuongeza pato la taifa kwa ujumla. Kuhusu miundombinu, tunahitaji barabara, maji na umeme. Hapa tunapofanyia kazi hapa, umeme ni wa muhimu kwa sababu tumefikia sehemu ambayo ni lazima tutumie umeme. Tunahitaji vyombo tunavyofanyia kazi kwa sasa vinahitaji umeme. Kwa mfano, kuoperate, kutoa mzigo kutoka chini na kuvuta maji, yapo maji, na kwa sababu nishati kwa ujumla matumizi yake tunayafahamu. Lakini pia maji kwa ajili ya shughuli zote za uchenjuaji, kwa ajili ya kunywa, matumizi mengi mbalimbali ambayo tunayahitaji ambayo hatunayo, hususan barabara. Barabara yenyewe itatusaidia kupitisha mizigo yetu kwenda mahali husika na kutuletea material kwa ajili ya kufanyia kazi, kwa sababu kuna wakati barabara zinakatika na tunashindwa kufanya namna yoyote ile. Tunaiomba serikali itusaidie kwa hili, miundombinu iwepo kulingana na miundombinu ambayo tumeiomba. Sawa, tukisha kuletewa miundombinu, mwanzo tulianza na maduara ambayo yalikuwa karibu, uzalishaji wake ulikuwa rahisi. Sasa hivi uzalishaji wake umekuwa mgumu na tunahitaji nyenzo ili tuzalishe zaidi. Kwa hiyo kama tutazalisha zaidi, serikali itapata pato kubwa, na wao wakituwezesha tu miundombinu ikae vizuri, tunachapa kazi, hamna shida. Kwa hiyo ina maana kusema kwamba tumejipanga na tunaomba kama kutakuwepo na sehemu yoyote ile tena ambayo inatakiwa tuifanyie kazi, leseni yetu tunaomba watupatie sehemu hiyo, eneo hilo tulifanyie kazi.
Kwa majina naitwa Abduli Musa, meneja wa mgodi wa Chapakazi. Na kwanza kabisa Nimshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii, lakini la pili naomba nimshukuru Rais kwa uwezo aliotuwezesha kutuweka karibu na serikali. Kwa hapa tulipo tuko karibu sana na serikali ambayo ni kituo cha polisi kiko karibu, ikitokea shida tunawaita na tunakuwa nao. Inatokea wanakuja kupita, wanakagua na wanarudi kwa ajili ya usalama. Lakini lingine la pili, kama ulivyosema kiafya, ikitokea shida hapa tuko vizuri. Hospitali sio kwamba ziko mbali sana, ni karibu, lakini ikitokea shida tunasaidiana, tuko pamoja. Lakini nilikuwa na ombi moja kwa serikali, kidogo mwenzangu atajifafanua vizuri. Unajua uchimbaji wa madini huu unatumia gharama sana. Tulikuwa tunataka tumuombe mama atuwezeshe kwenye hili, alipe power kidogo ili tuweze kusaidiwa. Kwa mfano kuna hawa majiolojia wakipatikana kwa wingi na kuweza kufika maeneo husika ambayo tunahitaji kutufanyia uchunguzi, tunaweza tukapunguza hasara hizi, kwa sababu unakuta mtu anatumia zaidi ya milioni 50 au zaidi ya hiyo, lakini bado anaenda kuvuna kidogo kulingana na uzalishaji unaopatikana. Lakini kama anaenda kufanya sehemu ambayo imepimwa tayari, atazalisha kikubwa, ataongeza na pato la serikali na kodi atalipa zaidi.
Majina naitwa Petro Jonathan Fulano, katibu wa mgodi wa Wachapakazi Gold Mine. Kwanza tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu kwa ushirikiano ambao tuliupata kutoka kwake. Baada ya kugundua mgodi huu tulitegemea kwamba tutafukuzwa, kwa sababu kipindi cha nyuma watu walikuwa wanafukuzwa baada ya mgodi kupatikana na wawekezaji wakubwa, lakini baada ya kupatikana mgodi huu tuliupata ushirikiano, nafikiri na serikali tulikuwa nao karibu. Tulipewa mgodi huu, tumefanya kazi vizuri, sababu asingekuwa yeye labda tungefukuzwa. Maombi yetu tuliomba vizuri, mheshimiwa akakubali, tukafanya kazi vizuri. Maana yake mpaka muda huu tuko pamoja sana na serikali. Tunazo ajira sio za mtu mmoja mmoja, tunazo ajira za watu wengi. Tunao waajiriwa ambao tunao hapa zaidi ya watu 300 ambao ofisi yetu tumewaajiri, tunafanya nao kazi.
Kwa hiyo mmechangia kupunguza changamoto ya ajira hapa nchini.
Tumechangia asilimia kubwa sana, kwa sababu wale ambao walikuwa hawana ajira sehemu zingine tumewapa ajira hapa.
Kwa jina naitwa Kaliango Yusufu, katibu msaidizi wa Wachapakazi Gold Mine. Kwa ujumla tumejipanga vizuri, na ndio maana tunaiomba serikali ituwezeshe kurekebisha miundombinu, tupate umeme ili tuweze kupunguza utaratibu wa kukata miti, kwa sababu ufungaji kule chini tunatumia miti. Tukishapata umeme, ina maana tutaanza kutumia vyuma, kutumia simenti, nondo, na imani tukitekeleza hayo yote mazingira yatakuwa salama. Kwa sasa hivi tunatumia mashine ndogo ndogo hizi za kuendesha kwa dizeli ambazo ni gharama pia. Kwa hiyo kama tutapata umeme, ina maana tutaleta vinu vikubwa ambavyo vitakuwa vinachukua mzigo mkubwa kwa wakati mmoja na kuweka tija ikawa kubwa zaidi.